Hivi unajua kwamba Mungu ni kichaa? Yaani Mungu ni kichaa, kichwa chake hakiko sawa sawa. Yaani anatufundisha sisi sameheni 7 mara 70, wapendeni majirani zenu, wapendeni adui zenu, lakini lenyewe hilo li Mungu limetuandalia moto usiozimika. Lenyewe linatupenda, huyo Mungu anatupenda, ni kichaa, hana akili. Yaani lenyewe eti limetuandalia moto usiozimika, alafu inatufundisha kupenda, wakati yeye mwenyewe kupenda hajui. Yaani hajui hata kidogo kukupenda. Ametuandalia moto unawaka kama tanuri kwa ajili ya kutuchoma. Eti mnasema huyu Mungu ana upendo, anatufundisha sisi kusamehe. Yeye kwa nini ameshindwa kutusamehe? Ameshindwa nini kutusamehe ikiwa hivi tulivyo ndivyo yeye alivyotuumba? Ameshindwa nini kutusamehe huyo Mungu? Mungu ni kichaa. Huyo Mungu ni kichaa. Huyo Mungu hana akili sawa sawa. Mungu ni kichaa. Huwezi kufanya unachofundisha, huwezi kukiamini unachokifundisha, alafu unajiita Mungu, alafu unatuandalia shetani atushawishi kwenda kwenye huo moto. Shetani atushawishi kwenda kwenye huo moto, alafu unajiita Mungu. Huyu Mungu ni kichaa, akili zake haziko sawa sawa, ni kichaa, na nitasema mpaka kesho Mungu ni kichaa. Nimemaliza, baba yenu Clemence Mwandambo.
Labda nikupe taarifa wewe mzee, wewe nikupe taarifa kwamba Mungu sio kichaa, ila wewe ndio kichaa. Elewa hivyo, Mungu sio kichaa, ila wewe ndo kichaa. Hivi unaelewa kwamba Mungu hazeeki wewe? Laiti ungeelewa kwamba hata hiyo pumzi unayopumulia hapo kulopoka upumbavu wako na mapua yako hayo makubwa kama mindoo ya maji, umesimama kwa neema, usingeongea upumbavu kama unaozungumza hapo. Hivi unajua inafika sehemu wakati mwingine anasema, na ndio maana Tanzania tunapata majanga kama haya ya Kariakoo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya wapuzi kama hawa wazee hawa wanamtukana Mungu, wanamkashifu Mungu. Hivi unafikiri Mungu yeye hakasiriki? Sasa wewe mzee, unajua nimejaribu kufuatilia akaunti yako, nimekuangalia nikakuchambua mara mbili mbili, nikakutafakari, nikaona kama vile umechanganyikiwa. Eti Mungu ni kichaa? Mungu ni kichaa? Hazimo. Na kama kuna baba yake kama yupo huyu mzee, hebu amchukue mtoto wake ampeleke hospitali akamchunguza kwanza akili kama zinafanya kazi, kwa sababu mtu unaweza ukamwona kichwa limekuwa ukafikiria na akili, kumbe akili hamna. Huyu mzee hana akili na ni mpumbavu, wakala wa shetani, umetumwa kutoka kuzimu. Wewe ni ibilisi, ni mpumbavu, hauna akili. Shetani anakutumia kuja kuwalaghai watu. Shetani amekutuma kuja kumkashifu Mungu, lakini elewa kwamba hizi mbinu zote tunazitambua kwamba ni mbinu za kishetani. Kuzimu ipo kazini kuhakikisha kwamba wewe ndo unakuja kupotosha ulimwengu, kumkataa Mungu ambaye tunamwamini. Haya, tuletee Mungu wako ambaye yupo sahihi, ambaye sio kichaa. Mungu sio kichaa, wewe ndo kichaa, ila Mungu sio kichaa. Mbavu sana.